Makofi huyo Mungu ambaye ameshuka hapa duniani. Hamjamuona wala hamjamsikia. Yes. Unajua usipomuona naye hatakuona. Ukimuona naye atakuona. Mithali 8 I think 32 31 anasema atakayeniona, atakayenipata amepata uzima, atakayenikataa amejiuza kwa mkuu wa dunia hii. Mkuu wa dunia hii hana cha kukupatia. Kwa aliumba nini? Yeye mwenyewe ameumbwa. Yule anayesema kisikia sauti yangu na kushika na kutenda, nitakufanya kuwa tofauti na mataifa yote. Neno ni tamu. Hata mimi pia nimekwarwa aliposema 100 utatoa, pata 500,000. Ati yote hii. Kwa hiyo tuwe waaminifu. Jina langu wala ambao hawanijui, naitwa Pastor Hannington Mwakughu wa Yesu. Hiyo sikosi kusema mimi ni wa Yesu.
Amen.
Nitasema wanani sasa? Wa dunia hii? Hapana, mimi hapana wa dunia hii. Mimi ni wa mbinguni.
Amina.
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa la wokovu, jina la Yesu, jina linalinda, jina la Yesu, jina la bariki, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. Pige Bwana makofi jamani. Umebarikiwa.
Amina.
Huyu Yesu kama hangeshuka tungekuwa wapi? Kama angesema baba nitaenda mitume, ndibeko mokuru, ndibeko mokuru mkire nikayao, ningekuwa bado tuko kaburini tu, lakini alikuja akanifufua. Bado huu sema ndeka huu hata yani hata huyu Bwana anaoona mshangaa kila wakati. Nilikuwa mchafu. Simoni, nilikuwa mchafu. Nilikuwa mchafu. Yesu kufuta sigara niko sila 6. Ni hawa. Yesu kuna chofu niko school. Ngaza kukalia kama matajiri. Hata Mungu mfie kwa mataba kwa tabiki huko ufisadi, lakini ufisadi ulianza kitambo sana. Mimi nilikuwa mmoja wao. Siogopi kusema nilikuwa mmoja wao. Natumia akili nasema sijaiba. Nimetumia kalamu na karatasi. Kumbe nilikuwa naiba. Nilikuwa naiba mali ya watu. Kwa hiyo Mungu nisamehe.
Amen.
Yesu jamani anabadilisha. Sitaki kumaliza wakati, niko na muda mfupi sana. Nashukuru Mungu amenileta na kwa neno la Bwana nimepokea. Tuwe watu watiifu. Tuwe watu watiifu. Nimepingwa sana, nilikuwa nisije hapa. Haki.
Nimepingwa kweli. Mpaka hata yule mtu ambaye nilipewa jana analete hapa, nampigia simu anasema ai, haitawezekana. Sasa naye atanipeleka. Na hapa najua kijana mmoja tu. Nilipompigia simu akaniambia niko Kishushe. Sasa alafu ile alikuwa hapa jana akanipigia simu akaniambia, wacha nikupatie namba ya kijana mwingine umpigie aje akuchukue. Nikamwambia haya. Napiga simu kijana hachukui simu, napiga hachukui. Mwisho akanipigia, nikamweleza mahali niko, akaniambia nakuja hapo, hata sio na wasiwasi. Ndio mnaona nimechelewa, kulikuwa vikwazo. Huyu mnyama ni mbaya, anajua akishika mahali utafaulu. Na ndipo alinishikia, wacha niseme kwanza, alinishikia kwa kazi. Nimeamka asubuhi nikachukua panga, acha nitengeneze hapa kidogo. Wacha kazi iwe tamu, wacha kazi iwe tamu. Nikija hamaki haki imefika saa 7:30. Nikiingia nyumbani nimechoka, nikae hapa kidogo nipumzike. Nikija kuamka saa 9:15. Wewe, ilikuwa ni saa 9:30. Tena mwingine akaniambia umechelewa, kwanza hujaoga bado. Sasa kwa sababu akasema hapana, nitaoga na nitaenda. I'll go. Wewe na sauti yako ondoka. Akaondoka. Nikapigia kijana wangu simu, akanipatia hiyo kijana. Ndio kijana akaja, akanileta hapa. Simpige Bwana makofi make ameniwezesha kufika. Nataka tuanze somo letu. Ni fupi sana. Ni fupi sana, si ndefu kidogo. Lakini si akiamua kwenda mpaka saa 3 za usiku muwe tayari. Si sawa?
Haina shida. Saa 3 ama asubuhi kesho.
Unajua yeye hapangiwi masaa wala hapangiwi chochote, anaweza akaamua twende mpaka hiyo masaa atakayomaliza. Zakaria mlango wa 3. Zakaria mlango wa 3. Hapa najua wote hapa ni watumishi. Hapa kuna mshirika? No, washirika hawajakuja bado. Hapa wote ni watumishi, wote ni watumishi. Wakiwa mafuta, kama ungekuwa ukiwa hujatiwa mafuta ungekuja hapa. Wale ambao hawajatiwa mafuta hawajakuja kwa sababu wamemiminiwa. Utukufu wa Mungu uko juu yako. Na Bwana anataka kukuongezea. Nasoma kwa jina la Yesu. Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee. I think there's confusion here. Unless we are careful, tutapotea. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam. Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha oh Father, thank you. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia yangu, njia zangu, na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Atuombe. Takatifu, tunakushukuru kwa neno umelituma na kusudi, ili Bwana utufungue na utuvike mavazi mapya, mavazi safi, maana wewe mwenyewe ni msafi. Tunapolisikia neno lako, Roho yako Mtakatifu akatusaidie kuelewa na akatubadilishe kuanzia ndani ya mioyo yetu na fahamu zetu, tukafanane na wewe. Ee Mungu, naomba utusikie. Kwa jina la Yesu nimekuomba. Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Maandiko haya ni maandiko yanayozungumzia habari ya mtumishi wa Mungu. Na huyu mtumishi wa Mungu ni kuhani mkuu, anaitwa Yoshua, na amesimama mbele ya malaika wa Bwana kusema anaenda kwa utumishi mbele ya madhabahu ya Bwana. Na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Mahali palipo na nuru ya Bwana, mahali palipo na nguvu za Bwana, shetani huwa hakaribii hata kidogo. Ni kwa nini Yoshua ni kuhani mkuu na ameenda mbele ya madhabahu ya Bwana, mbele ya malaika wa Bwana, na tena shetani naye amesimama na yeye? Why? Kwa nini shetani anaenda pamoja na Joshua? Kwa nini huyu shetani anaenda na Joshua? Hata haogopi Joshua, hata hamheshimu Joshua, hata haogopi madhabahu ya Bwana. Ni kitu gani kilikuwa kibaya? Ni kitu gani ambacho Joshua alikosa kama kuhani mkuu mpaka anatembea na adui ambaye amemaliza ulimwengu? Mpendwa, kuna uchawi ndani ya kanisa. Kuna roho ya uchawi ndani ya kanisa. Na ukiwa na roho ya uchawi, mavazi uliyovalia mbele ya Mwenyezi Mungu inaonekana machafu. Joshua mavazi aliyovaa ni yale ambayo mtumishi Musa aliambiwa utengenezee makuhani wao wanavaa Wakati wanakwenda kwa huduma, mavazi matakatifu. But what was wrong? Kitu gani kilikuwa kibaya mpaka anaambia kwamba amevaa mavazi machafu? Haya mavazi machafu yanatoka wapi? Haya mavazi machafu ni moyo wa mwanadamu, mawazo aliyo nayo na tamaa alizo nazo ndio imekaa mavazi machafu. Amevaa roho ambayo si ya Mungu, bali roho ya Ibilisi, na bado anaenda mbele za Bwana, anaenda mbele za Bwana, anataka kwenda kumtukuza, na Mungu akimwangalia anaona huyu ni mchafu. Hata akiinua mikono yake, I'm sorry, you are not mine. Mimi siko na wewe. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 15 kuanzia mstari wa kwanza, Mafarisayo wanauliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako wanafanya jambo sio la kawaida? Kwa nini wanavunja amri za wazee? Kwa nini? Kwa sababu wanakula chakula kama hawajaosha mikono, hawajanawa mikono. Yesu naye anawauliza, na ninyi kwa nini mnaharibu amri na sheria za Mungu kwa mapokeo yenu? Kile kitamaa kilicho ndani. Yaani hawatamani kukaa na Mungu, wanatamani kukaa na dunia hii. So mioyo yao inaungamana na dunia hii, wameachana na Mungu. Hii ndio sababu tunaambiwa kwamba Joshua alionekana akiwa na mavazi machafu. Hapana nguo yake nguo nao, ngolo yako kilicho ndani yangu ndicho kinanichafua mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndicho kinafanya hata nikiomba Mungu anakuambia, unanipigia kelele hata sitaki kusikia, nafunga masikio yangu. Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, Bwana akamwambia Bwana amkemee shetani. Hata si Joshua alisema, Roho wa Mungu aliyekuwa anatembea na Joshua, First John chapter 5 from verse 8 to 9, nasema mbinguni wako watatu wanaoshuhudia, watatu wanaoshuhudia, Baba, Mwana, Baba, Neno, Baba, Mwana na Roho. Wote watatu hupatana kwa umoja. Na duniani wako watatu, Roho, damu na maji, wote wanapatana kwa neno moja. Sasa Roho wa Mungu, wakati umekubaliana na Mungu, anakuongoza. Wakati umeanza kuwaza mambo yako mabaya, yeye anatoka anakaa kando akikulilia, ndugu yangu rudi, ndugu yangu wacha ubaya, wacha hii mawazo ndugu yangu, wacha haya matendo ndugu yangu. Ukisikia ndio anamwambia Bwana akamwambia Bwana wangu amkemee shetani. Roho wa Mungu, kwa maana Joshua ameenda katika madhabahu ya Bwana na akataka kusema na Bwana, Roho akamwambia Bwana umkemee shetani. Yaliyo ndani ya moyo yaondolewe. Yesu anasema hivi, mawazo yako, mawazo yako, mawazo yako ndio utakao ungana na Baba aliye juu Mbinguni na ukimwita anasikia. Yesu anasema kabla ya jambo lolote kutendeka, huanza katika ulimwengu wa roho na huanzia ndani ya moyo. Hajaanzii kule nje, inaanza ndani ya moyo. Nataka kwenda Kishushe, mpaka ianzie ndani ya moyo ndio aweze kutafuta njia ya kwenda Kishushe. So Bwana anadhamini moyo wako kuwa msafi ndio akuongoze. Na ukiwa msafi, basi mavazi yako yatakuwa masafi. Mavazi yako ni matendo yako. Unasikia tukiambiwa tuwe watiifu. Kutotii kunatoka ndani ya moyo wako. Nani mtawala ndani ya moyo wako? Kama ni Roho wa Mungu, yule anayetii Mungu utakuwa mtiifu. Kama ni mkuu wa dunia hii ambaye ndiye anatawala moyo wako, hautaweza kutii. Kuna sikika mkusema kunde. Kuna dada mkusema, kuna dada mkusema kunde. No! Unatembea na yule mtu ambaye unampenda. Unatembea na yule mtu ambaye unamtii. Na kama unamtii, basi na yeye anakuheshimu. Na yeye anakuheshimu. Tunaambiwa ya kwamba alipotembea yule adui, alipoondoka ndio akaambiwa apewe mavazi safi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. I thank you. Paulo anasema waliokombolewa na Yesu, wanaomtumainia Yesu, wamemvaa Yesu. Yaani shikoro nguvu uko ndani ya Yesu, na Yesu naye alisema maneno haya, mkae ndani yangu na mimi ndani yenu, maana pasipo mimi hamwezi huu ulimwengu, hamwezi yule muongo. So Yesu anatamani moyo wako. Yesu anatamani moyo wako. Wanafunzi wa Yesu walipomwona sema, Bwana unakaa wapi? Akawaambia, mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Anahitaji moyo wako, anahitaji uwe mtakatifu. Hatakuja mahali palipo pachafu, hatakuja mahali ambapo kuna fitina, akili hakai na fitina, hatakuja mahali kwenye choyo. Wapendwa, tunaambiwa maje kwa mara dikanyana kwa watu, ai mwana ni msali, mwana ni kitoi, mwana ni mlevi, mwana yale tunaona, lakini yale ambayo hatuyaoni kama choyo. Ukiwa na choyo utaingia mbinguni. Ukiwa na choyo utaingia mbinguni. Ukiwa mwoga utaingia mbinguni. Ukiwa mwongo utaingia mbinguni. Hii ndio Yesu anazungumzia mavazi machafu. Mavazi machafu, ukiwa mwoga wewe ni mchafu, maana unashindwa kushuhudia kazi za Bwana. Nakumbuka kwa sababu nilikuwa nasumbuka sana na nimewaambia pande kuvuta sigara nilikuwa shule. Nilikuwa nasumbuka sana na sigara. Baada ya kung'ang'ana na maisha, nikachukuliwa nikapelekwa mahali ambapo stahili niende, mahali ambapo niliambiwa na dadi, Siwahi kwenda huko. Jisende kule kwenda la kwa. Jisende kwa msiko nyingi. Wasikila. Kaenda kwenda la kwa atafafa. Na mso kwa kwa jamani. Hey, wa yende la kwa mfo. Ai, hapana. Lakini Yesu aliachilia. Nafikiri nilikuwa kiziwi kwa sikii. Akaachilia matatizo juu yangu. Akaachilia matatizo juu yangu. Yaani ukaniona kwa pana kichwa maneno Yesu sema ndio Yesu kwa raha. Hapana. Mimi nilijua kwa sababu nilisukuma mpaka nikafikishwa kwa ukuta. Ndio nikauliza, ai, wewe Mungu tesia watu huko hao. Akasema niko hapo, walikuwa wananikataa. Nikamimagine mkongo wako ni mrefu. Mkoa eka pala. Miaka hunyanya oka mkongo. Mwana ibidoka mkongo. Mwana wakayoka mkongo. Mwana wakadaduka mkongo. Yaani mpaka na mkongo. Na huko Mungu wakabadika nyingi. Mba wapo ngoleka mkongo. So my house was surrounded with the mapepo ya magonjwa here and there. Na nilipoita Bwana, Bwana akaniambia niko hapa. Nikasema asante Bwana, njoo njoo uniponye. Umono wote ndalangua. Nashukuru zaidi mchungaji. Alifanya kazi akawacha kazi. Akasema naenda kuhudumia Bwana, naenda kufanya kazi ya Bwana. Sasa tulipoanza kuingia kwa neno, nashindwa kusema Yesu ni Bwana, maana bado navuta sigara. Nashindwa kusema Yesu ni Bwana, maana bado navuta sigara. Maana mtawala ni mwingine ndani yangu. Lakini kwa akili yangu najua Yesu ni Bwana. Lakini kwa kinywa changu siwezi nikasema, maana yale ambayo nazungumza mpaka joto ndani ya moyo. Sasa yule aliye ndani ya moyo wangu ananizuia, maana navuta sigara wewe. Kuna kwa Yesu ni Bwana, nikivuta sigara saa ngapi? Niweza na hiyo roho for some time, sio hata lakini sasa ajabu, Mungu ana neema kubwa sana. Naingia kanisani na hubiri na watu wanapokea, na mimi niko na ugonjwa. Siku ile nilifunguliwa, nilipewa testi kubwa sana, kali sana, kali sana. Nikaambiwa nenda kwa mtumishi wangu kwa mahali fulani na ufike kwake kama jua halijachomoza na usilale nyumbani kwako. Kabla basi rudi. Nikasema okay, nikitoka hapa nitaenda mpaka kwa mjomba, niende ndani kwa mjomba. Nikitoka kwa mjomba najua nitafika kwa huyu mtumishi wa Mungu kabla jua halijachomoza, maana nimeambiwa nisilale nyumbani kwangu. Mungu naye mpango wake ni mwingine. Nikarudi kacha, nikafika Makandeni, nikateremka kwa matatu, naambiwa unajua fulani amekufa. So sasa kwa mjomba siendi, nitaenda kwa makanga, maana kazi yangu. Kaenda kesho huko. Nilianza mguu saa 9 za usiku kwenda kwa huyo mtumishi. Kafika kwake saa 11 asubuhi. Kamkuta nje anapiga mswaki. Akaniambia, nimekukosha, ai chap chap. Wewe umekuja simu. Kufika ugonanga ya safari, lakini ndio zile kuka chini kwa basha. Ingia nyumbani uanze kupiga magoti uweze kuomba. Nikaingia nyumbani nikapiga magoti nikaomba. Akamaliza kupiga mswaki akaingia, akapiga magoti tukaomba. Tulipomaliza kuomba naambia ndugu, nimekuja niko na shida. Akaambia, ai, Kwa hiyo kuna shida, wewe kuna shida huko ndio baba. Uko anafungua. Atakumwambia alikuwa anakufungua. Usingia nyumba hii kwa mao itanani miaka 22.
Dad, 21 years ndio kuingia nyumbani kwa mayo. Unamchukia kweli. Lakini unahubiri Injili na Mungu anakutumia.
Hiyo siku saa 12 kuongea nyumbani kwa mamake, anacheka. Mama alikuwa anaosha jiko. Akaosha jiko akaniambia, ai, mwana Mungu. Leo kwa ndani mwanamke hapo, ndio kwa kushinda ongea hapa. Jana akacheka akamwambia mama, nimekwisha kunywa chai leo kwako. Alafu nikwambie yote ambayo huwa inanifanya nisiingie kwa nyumba hii. Akaanza kumpatia historia. So Mungu kwa neema yake tu na kwa kuwa amekuita, anakuambia mavazi machafu ndani ya moyo yaondoke, na atakutumia zaidi kuliko vile anavyokutumia hivi leo. Kwa kusema kweli, kutoka hiyo siku nilipotoka hapa nikarudi Mombasa, ndio nilianza kusikia sauti ya Bwana akiniambia, nenda ukafanye ABC, nenda ukafanye ABC, nenda ukafanye ABC. Ndani ya moyo wapendwa, ndio kuna utumishi, ndio Bwana anakaa. Listen, Isaiah 66, Bwana anauliza ni nyumba gani mtakayonijengea initoshee, kama vyote vilivyopo duniani ni vyangu mimi nimeumba hata mbinguni. Ila anamwangalia mwanadamu aliye mnyonge, anaangalia moyo wako, moyo wako, moyo wako ni wa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Moyo wako ndio Mungu anataka kukaa. Ndio Biblia inasema hapo mwanzo ulimwengu ulikuwa tupu, ulikuwa maji tupu, giza lilikuwa katika vilindi vya maji. Jesus. Na Roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Na Bwana akasema, na kuwe nuru, kukawa nuru. Kukawa nuru. Nuru ya Bwana ikae ndani yako. Nuru ya Bwana ing'ae ndani yako. Nuru ya Bwana ing'ae ndani yako. Maana Yesu anasema mambo haya, giza litaondoka, giza litaondoka wakati nuru imeingia. Obimshika kuone stress ya bata kone na kuikone na kuone kile shimbia tandoku ya kuchiona. Kakola kakola ta kile shida taa ikazima kile shida chua. Taa yako eka ngoloni kwako. Taa yako eka ngoloni kwako. Ah, deiko kwa mayo, ah, deiko kwa deo, ah, deiko kwa mwana wako, hapana. Eka ngoloni kwako, ande kwako niko taa yako iko. Ngolo yako ikakola ya mara mara. Ikakola ya mara mara, kilema chikayaga. Jesus. There will be no darkness. There will always be light. Ni nani anazima taa ya Bwana? Taa ya Bwana inazimwa na tamaa za dunia hii, inazimwa na uongo, inazimwa na usharati, inazimwa na choyo. Kama vile nilivyo hata Ufunuo Yohana 11 anasema, nikapewa vazi, kaambiwa pima la hekalu, lakini walio nje usiwapime, maanake hao wamepatiwa ulimwengu. So Jesus is judging the church. Wale walioko nje Anawaita waje, lakini asipokuja anasema endelea. Sina hasara. Nakumbuka wakati ule Israeli walitoka Misri, wakafikia mahali wakaanza kulalamika. Mungu alimwambia Musa, Musa, ye baba, jitenge na hao watu, jitenge nao kabisa, nishuke saa hii niwafanyie wote. Alafu wewe peke yako ambao unanitumainia na unaniamini, nikufanye uwe taifa kubwa. Hey, jamani, upendo wa Musa nafikiri unapita upendo wa kila mtu au kila kitu. Musa akachallenge Mungu akamwambia, uliwatoa kwa mkono wako wenye nguvu, na wale watu wamejua wewe ni Mungu wa maajabu, na mahali unawapeleka wamesikia habari zako na wanatetemeka. Ukiwamaliza hapa watasema uwatoa pale uangamize, na wale wanasema umewaogopa ndio ukawamaliza. Mungu akasema, ai Musa, wewe umempiga challenge kubwa sana, twende, lakini hapa hawataingia. Wapendwa, moyo ukiwa mchafu, Mungu anachukia mtu mwenye moyo mchafu. Anachukia mtu mwenye moyo mchafu. Anataka moyo safi. Anataka moyo safi wenye mawazo mema. Ndio mwandishi wa Zaburi 66:18 anasema, kama ningewaza mabaya moyoni mwangu, Mungu asingalinisikia. Mawazo, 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 mawazo yanatoka wapi ndani ya moyo? Kama ningewaza mabaya moyoni mwangu, Mungu hangenisikia. Na tuone Mungu akiwa na uwezo wote, na tuone Mungu akitenda mambo makuu na mambo maajabu katika maisha yetu. Alikuita akusafishe, akutumie kupeleka habari njema, kupeleka habari njema na kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru. Waache kuabudu shetani, wamwabudu Mungu aliye hai. Waache kuabudu ibilisi, oh yes, waabudu Mungu aliye hai. Leo watu wamechukua na tamaa, mpaka wengine wanakwenda kutafuta mizimu ya kuwapatia mali. Yesu anauliza, itakufaa nini upate ulimwengu wote kisha ukose uzima wa milele? Itakufaa nini wewe kukimbia yako era kusoboga jakara nakara? Itakufaa nini? Itakufaa nini? Wapendwa, mema na maovu yanatoka ndani ya moyo. Paulo anasema hivi kwa Wakolosai 3, ikiwa mmekombolewa na uhai wako umefika ndani ya Kristo Yesu, wazeni yaliyo juu mahali Kristo aliko. Wazeni yaliyo juu mahali Kristo aliko. What is it telling us? Anasema haya akihakikisha ya kwamba Kristo Yesu alituambia maneno hayo. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na mengine mtazidishiwa. Na tumwangalie Kristo Yesu.
Alitimizia neno lake, alisema, Baba, naomba, oh yes, uwalinde hawa na wale watakaoamini neno lao. Utukufu uliokuwa nao nimewapa. Unajua umetoa utukufu. Wewe uko na utukufu wa Mungu. Maana Kristo Yesu yuko ndani yako. Maana Kristo Yesu yuko ndani yako. Utukufu wa Mungu uko ndani yako, mpendwa, usiuchezee. Utunze. Utunze. Tunza ujana wako. Tunza mama wako. Tunza baba wako. Uwe na amani na uwe na furaha. Jana tuliambiwa mjue Mungu wako sana ndio upate amani. Yes. Sasa leo kumjua Mungu ni kuwa na moyo safi. Heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Tutamwona kwa njia gani? Tutamwona kwa baraka. Tutamwona kwa ulinzi. Tutamwona kwa ukombozi. Jana niliwaambia mimi nimemwona na nimemwona kweli. Siliwaambia nimeona akisomesha watoto, nilimwona akiondoa magonjwa ndani ya nyumba yangu. It's now 38 years. Sijasikia mtoto kuniambia mimi ni mgonjwa. Anasema tu niko na mafua, na mafua inapita. Jamani, kujua huyu Mungu na kujua amri zake na sheria zake. Mimi nakupatia tu kamstari kamoja, lakini hapa iko mistari sijui elfu ngapi, na kuna nyingine ambayo haikuandikwa. Get to know the word. Jua neno. Jua neno wewe mwenyewe. Soma Biblia na ujue neno. Na ukijua neno utakuwa umemjua Mungu, na utakuwa umejua sheria za Mungu, utakuwa umejua amri za Mungu, utakuwa umejua mapenzi ya Baba, jinsi utakavyoishi ili akubariki, ili akulinde, ili akuongoze, ili akupiganie, ili akuokoe. Na shida siku hizi watu wanakwenda kununua suti ya 10,000 na hana Biblia. Nakwenda kununua kiatu ya shilingi 5,000 na hana Biblia. Na Biblia shilingi 1,500 peke yake. Pesa kidogo kabisa. Sasa tutafutie Biblia ukae nayo jamani. Nakumbuka wakati nilipopokea Yesu, kuna swali niliulizwa. Nilitoka na kwenda shughuli zangu kwa biashara zangu. Nikafika mahali nikasikia naitwa Hannington. Nikashtuka, nikasimama, nikaangalia hakuna mtu. Nikasikia Hannington Mark. Nikainua sauti hatua moja tena, Hannington. Nikasimama, nikasikia wapi ile kitabu? Nikasikia hivi, moyo wangu, hiyo ni Biblia. Niliacha kazi zote nikakimbia kwenda kununua Biblia. Maana nilikuwa nimeosha nyumbani, lakini Bwana anataka nikae nayo karibu. Biblia itaandikwa ndani ya moyo wako sasa unaisoma, na utakuwa unatembea nayo kila mahali uendako, na hapo ndipo utapata baraka za Bwana. Unaposema baraka, wapendwa, sitaki uanze kuona motokaa. Hapana, motokaa ya nini? Utaanza kupata raha, utaanza kupata tumaini, hiyo ni baraka. Utaanza kupata upendo, hiyo ni baraka. Motokaa zitakuja baadaye, lakini moyo wako mpaka uwe umeshiba neno la Mungu, uchafu uondoke ndani na Bwana atawale. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, umeona moyo wangu na umesema na moyo wangu, nakubali mimi si mkamilifu, nawaza ya dunia hii na kutenda ya dunia hii kuliko Yako.
Bwana Yesu, umeona moyo wangu, umesema na moyo wangu, nakubali mimi si mkamilifu, kutenda dunia hii
Kuliko yako.
Ee Bwana, naomba unisamehe, unisafishe moyo wangu, uje ufanye makao na nuru yako Bwana ikaangaze ndani yangu, na viungo vya mwili wangu wote vikapate nuru hii kwa utukufu wa jina lako.
Naomba unisamehe. Uje ufanye makao na nuru yako Bwana ikaangaze ndani viungo vya mwili wangu wote vikapate nuru hii Utukufu wa jina lako.
Asante Bwana Yesu kwa neno lako.
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu kwa ushauri wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenipenda na umenipa mausia yako. Unipe nguvu ya kuyashikilia na kuyatenda kwa jina la Yesu. Watoto wako ndio hawa Baba, uliwateua ukawaleta na wamekusikiliza jinsi Bwana ulivyotaka kuwaambia, umewaambia. Na nyenyekea miguuni mwako nikiwa mimi ni mtumwa, sina la kuongeza, ila ninaloomba kwako Bwana, mbegu hii uliyopanda ndani ya mioyo yao ikachipuke ikazae 30 kwa 60 hata 100, ili jina lako lipate kutukuzwa na lipate kuinuliwa. Kwa jina la Yesu nimekuomba, amen. Mwambie Bwana asante.
Asante.
Mwambie Bwana asante kwa neno lako.
Asante Yesu Kristo.
Asante kwa ushauri wako. Asante kwa mwongozo wako. Asante Bwana Yesu.
Asante Jehova Nisi.
Si upige shangwe na vigelegele kama umefurahi. Bado nasema shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Oh, haleluya. Akamwambia Joshua, siku 7 mpige kelele na mpige na tarumbeta, mkaone nguvu zangu. Hiyo milima ikaanguka. Kwa maana shangwe ya furaha inafurahisha Mungu. Hata Mungu ataingilia kwa wale watu ambao wanakugandamiza. Bwana Yesu atubariki.
Amen.